Karibu sana hapa tuweze kuwa pamoja katika mwendelezo wa vipindi ambavyo umekuwa ukivitizama. Nikupongeze wewe ambaye umeendelea kujifunza kupitia chaneli hii, lakini kama wewe ni mgeni, nikuombe uweze kujiunga kwa kufanya jambo moja tu ambalo ni kubonyeza alama ya subscribe hapo chini, then ubonyeze alama ya kengele ambayo itakupa mwongozo kwamba vipindi ambavyo tutakuwa vinakuwa vinawekwa hapa basi uweze kuwa ni rahisi kuvipata. Inahusiana na physics practical, chemistry na practical na biology practical, masomo yote utaweza kupata. Katika lesson iliyopita tuliona physics practical, namna ambavyo unaweza ukapata data kwa kutumia formula hii hapa, na tuliweza kupitia procedure kama unavyotizama, then tuliona namna ambavyo unaweza ukafill table kwa kutumia hiyo formula. Sasa leo nataka tujifunze kitu kingine ambacho wewe mwanafunzi ambaye unafanya attention, kwa maana una attempt maswali ya physics practical, kuna maswali ambayo hayana utata sana kwamba unaweza kuprove jibu kabla hujaenda kulipata hilo jibu. Katika practical ya kwanza tupo katika simple pendulum, na simple pendulum ina maswali ambayo bila shaka unayaona hapa kwamba we are going to determine acceleration due to gravity. Na baada ya kupata data, kitu kikubwa ambacho unaenda kukifanya ni kwamba kutumia zile data kuchora graph, then kutumia ile graph ambayo umeichora na kuweza kutafuta value ambayo umekuwa ni wenye kuulizwa, either ni acceleration due to gravity au ni maswali mengine ambayo yanatokana na kwa namna ambavyo swali limeandaliwa. Kwa mfano ukiangalia hapa swali ambalo unaweza ukalitizama experiment number 1, na ukiangalia hapa kwamba plot the graph of length against t square, determine slope. Sasa leo nataka tuende kujifunza pointi hii hapa, pointi hii hapo, kwamba ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukaprove slope value kabla hata hujaenda kufanya calculation. Sasa nifuatilie mwanzo mpaka mwisho ili uwe ni mwenye kunielewa na kuweza kuyafanyia kazi hapo baadaye maswali tofauti ambayo utakuwa unakutana naye. Tukianza na hili hapa, tuliona formula hii, lakini ilitokana na nini? Ilitokana na nini? Tutaenda kuanza hapa peji nyingine kabisa, peji mpya. Tunaposema simple pendulum equation iko hivi, tunakuwa na always tunakuwa na general formula ambayo ni t is equal to 2 pi, then we have square root or under root length over acceleration due to gravity. Hii ukitizama ni general formula ambayo tumekuwa tukiiona, lakini inaweza ikatawanywa vyovyote vile, inaweza ikaandikwa kwa namna nyingine. Kwa mfano, inaweza ikaandikwa hivi t over under root g. Mfano ikaandikwa hivi 2 pi is equal to under root length over g. Hii ni formula tosha. Kilichobakia ni kwamba unaruhusiwa kuipanga tena kulingana na swali. Namna nyingine inaweza ikaandikwa hivi, inaweza ikaandikwa hivi t ikaandikwa hivi power 2 power half is equal to 2 pi under root length. Pia hii ni formula ambayo unaweza ukakutana nayo. Hizi ni formula tofauti, ni formula moja ambayo imepangiliwa tofauti. Kwa hiyo wewe kama mwanafunzi ambaye unafanya maswali ya physics unapaswa kufahamu namna ya kurearrange, kuirudisha katika mpangilio ambao utakuwa umepewa. Namna nyingine ambayo unaweza ukapewa ni kwamba unaweza ukapewa hivi Unaweza ukapewa hivi kwamba t over n is equal to 2 pi length under root g. Vile vile na hii ni formula nyingine ambayo unaweza ukakutana nayo kwa namna tofauti. Kwa hiyo ukitizama hapo kwamba namba moja inaweza ikawa equation, namba mbili ikawa equation namna hiyo, namba tatu, namba nne. Lakini formula moja inatokana na formula zote hizi zinatokana na formula moja. Sasa lengo langu hapa ni kwamba unapaswa kujua kuchora graph. Kwa mfano tukianza na graph moja ambayo ni t square against the length. Graph moja ambayo ni t square against length, kwamba unapaswa kutafuta t is equal to 2 pi under root L over g ili tuweze kupata t square ambayo graph yetu ni t square against length. Hii graph unapaswa kuitafuta kupitia hii formula. Kwa maana utakuja hapa kwamba t square uta square both side, t square is equal to bracket 2 pi under root g length over g, then square both side. Itakachotokea ni kwamba tutapata t square is equal to 4 pi square, then square itaenda ku cancel 1 over 2 here, itakuwa ni 2 over 2 ambayo itakuwa ni length, itakuwa imecancel over g. Ukiangalia grafu yangu ni kwamba tayari nishaipangilia katika mpangilio huu, ni kwamba y is equal to m x then plus c and here is plus 0. Ukitizama, this is our nature of the graph. This is our nature of the graph from this equation. Kwa maana graph yetu itapita katika origin hapa t square, then we have length. So how about slope? Slope yako unaweza ukaiprove. Tunafahamu kwamba g acceleration due to gravity ni 9.86. Naomba uweze kuikalili namna hiyo, ni kwamba ni 9.86 meter per second square, meter per second square. Sasa ukitizama hii graph, we have this one, t square is equal to y and this is equal to this one. So we have this is equal to this one and the x is equal to length and the intercept of 0 is equal to c. So how about m? So the slope is equal to m is equal to 4 pi square over g, right? Nadhani unanifuatilia hapo. Then baada ya hapo ni kwamba we are going to make a relationship between pi square and g, ambapo g ni sawasawa na 9.86, and this pi is equal to 3.14. So when you square, you are going to get 9.86, 9.9.86. So unaweza ukaona kwamba will be the same, 9.86. So this one and this one the same. So tunabaki na nini? Kwamba slope is equal to this will cancel this one is equal to 4, and this one is equal to meter per second square. But in centimeter itakuwa ni sawasawa na 0.04.
That is on how we can prove the slope second square. Unaweza ukaona hapo kwamba this is centimeter, this is meter per second square, and this is centimeter per second square. Kigawanya hapa kwa 1000 kwa 100, then you make conversion between meter and centimeter, between centimeter and meter. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaprove kwa namna ya kuweza kujua slope yako ina range ngapi. Then tukigeuza graph, tuchore graph ya length against t square, length against t square. So from this one, t square is equal to 4 pi length over g. Then the graph is equal to this one against this one. So hii inapaswa kuhamia upande huu and this one inapaswa kushift hapa. So we have to rearrange again. And then tunachotakiwa kufanya hapa ni kwamba tunafanya hivi, this is over 1, we cross, itakuwa ni g t square is equal to 4 pi and we have length. So itakuwa ni length is equal to g t square and we divide by 4 pi square, 4 pi square. So when we put y is equal to m and this is x ambayo ni t square, tunaweza kuona kwamba how about slope? So m will be kwamba m is equal to g over 4 pi square, and then we know that g is equal to the same as pi square, so m itakuwa ni sawasawa na 1 over 4. This is our slope ambapo itakuwa ni 0.25 or 25, 25, and this depends the SI unit after calculation, either meter per second square or centimeter per second square. Hivi ndivyo ambavyo unapaswa kujua kwamba how about this and how you can prove the slope. So simple pendulum questions is very simple. Unapaswa kuendelea kufuatilia mafunzo kupitia channel hii Maguru Academy. Nikushukuru sana, endelea kuwa nasi katika vipindi vinavyofuata. Usisahau kucomment, kutoa maeneo mazuri. Maoni yako mazuri ni muhimu sana katika kuendeleza channel hii, na usisahau kushare na wengine waweze kujifunza. Uwe na wakati mwema. Take care. Bye bye.